Sababu ya kukwambia ushuke tini haraka, mke na wanangu pia wanandaa amewashika, nami nataka kukwea nitunde nazi hakika, kauze wapate pika.
Jina langu ni Halfan Nzaka Salim, na pia jina la kisanaa kwa sababu mimi ni mshairi chipukizi. Najitambulisha kwa jina la Al Ustadh Ndevu Mbili.
Mimi naitwa Abdalla Mzungu Chimera.
Shairi la Vuta Nikuvute ni hamasisho tosha ambalo linapanda mbegu za uzalendo kwa vijana na inaweza kuwa chanzo katika safari ndefu tu ya kuleta maendeleo.
Beti moja mbili ya vuta nikuvute. Sababu ya kukwambia ushuke tini haraka, mke na wanangu pia wanandaa amewashika, nami nataka kukwea nitunde nazi hakika, kauze wapate pika. Tukija katika hali halisi ya maisha, ni kama viongozi wawili ambapo ukifuatilia katika historia haswa ya nchi ya Kenya utakuja utagundua ni nani na nani. Kwa viongozi hawa walishirikiana pengine kupata mali ama wazazi wao walishirikiana wakapata mali ile, lakini kisha baada ya wazazi wao kuondoka, hawa wakaja mmoja akataka kudhulumu mwenzake.
Mashairi yote katika diwani ya Sauti ya Dhiki ni mashairi ambayo yanatokana na hisia ya mwandishi na yanawiana na hali halisi ya maisha ya mtu wa kawaida katika jamii.
Kwa kuwa ni jasho langu, sitahayari kudai, tatumia nguvu zangu madhali ningali hai, nilipate fungu langu japo kwa ya ghali bei, nawe hapo uwe hoi.
Maadamu Sauti ya Dhiki tulinayo kama wananchi wa kawaida, kama watu wa kawaida katika jamii, basi ujumbe katika diwani hii utabaki kuwa hai.